Maisha ya mwanadamu yapo maswali ambayo mtu anaweza kujiuliza juu ya eneo gani ni sehemu sahihi kwa yeye kuishi. Swali hili dogo liliibuka Oktoba 23, 2025 baina ya ndugu wawili Maisha Mwaisengele na ndugu Kazimbaya Makwega, huku kwa asili Bi Mwaisengele ni mtu wa Mbeya naye ndugu Makwega ni mtu wa asili ya Morogoro. Mwamuzi wa mashindano haya alikuwa ni ndugu Sweetbert Sixbert Masumira, ambapo alisema maelezo haya: ngoja niwaambieni ukweli, mimi nimekaa Mbeya kwa miaka kama 4 na mimi pia Morogoro ni nyumbani kwetu. Kama unataka kuishi mkoa mmoja, chaguo lako limejikita kwa Morogoro na Mbeya, na washauri kuchagua Morogoro, maana mkoa wa Morogoro una sifa moja kubwa nzuri sana ambapo mikoa mingi ya Tanzania haina. Ubora wa ardhi ya Morogoro, una ardhi nzuri kuliko mikoa mingi ya Tanzania. Kama unalima ardhi ya Mbeya, utatakiwa kufyeka msitu, kuyachoma moto majani na miti yote, kisha unatakiwa kugeuza udongo huo wa juu kwenda chini na wa chini kwenda juu kwa kukatua ardhi hiyo kwa kutumia binadamu, kwa jembe la mkono, wanyamakazi au trekta, kisha kuweka mbolea. Hapo ndipo utaweza kupata mazao ya kutosha.
Mimi kule nimekaa almost kama miaka kama 4 kuanzia pale Iyunga, wakati niko kuanzia form 1 mpaka form 4. Lakini baada ya kumaliza kule sasa, ukiangalia katika wale wakulima ambao wanalima sasa, katika wale madogo tulikuwa tunapenda sana kwenda kule MTC, kipindi kile chuo kijawa nini kijawa University, ilikuwa ni Mbeya Technical College. Sasa utakuta kwamba Technical College MTC, na nauzungumzia sio kama Iyunga Technical. Kipindi cha Iyunga ilikuwa ni Iyunga Technical Secondary School. Lakini sasa sisi wanafunzi wengi ambao walikuwa wanatoka zile shule za technical walikuwa na option ya kuchagua sehemu hizi mbili, either waende MTC Mbeya Technical College au waende form 5 na form 6. Sasa ukienda kama nani, ukienda Mbeya Technical College kule maki ni sasa kama umeenda kama na Dar Tech, sijui Arusha Tech na whatever, ndipo unaweza ukawa ume nani kwenye ufundi moja kwa moja. Sasa mara nyingi wakati tunakwenda kule kipindi kile kuna pikipiki, sija kuna magari sana, tulikuwa tunatembea sana na miguu. Sasa wale wananchi wa mno wanavyolima wale mazao, ulikuwa unaona zile ardhi zewe jinsi zilivyo, unaona? Kwa hiyo sasa ardhi zao hata kama juu hamna majani mengi, alikuwa uweze kukuangua, alafu tena ukafanyaje? Ukapanda mazao na lazima ugeuze chini juu, alafu kisha geuza chini juu ndipo unaweka na mbolea, alafu mazao yanafanyaje? Yanamea. Na ukiangalia wanafanya nani wananchi wengi wa Mbeya ni wachapakazi, hasa kama akina mama wanapenda sana kufanya kazi za mashambani, wanalima bustani, mahindi, yaani wanajichanganya. Lakini mbaya zaidi ni kwamba ardhi yao yani lazima uifanyaje, uitie mbolea na lazima uichimbue, unaona eh. Lakini sasa ukienda kule Morogoro, ile Morogoro kwetu ni kwamba ile ardhi, hii ardhi kama tuseme kama imebarikiwa, kwa sababu hata kama wewe umekuta kama pori la manyasi, sasa manyasi tayari ni makubwa yameshamea, hata kama in the case umefyeka tu na hujaichambua ile ardhi, ukipanda mahindi au viazi whatever, unafanyaje? Ila sasa utakapoichimbua sasa ndio ndipo sasa unakuwa unapata mazao pasipo kutumia nini, mbolea.
Masumila wakati anaongea haya, Bi Maisha akasema kuwa wewe ni wa wale wale ambao wanawamba ngoma wanavutia kwao. Ndugu Masumila akasema hapana, hiyo sio kweli, hiyo sio habari ya mwamba ngoma ngozi kuvutia kwake. Hizi ni habari za kweli kabisa, maana kilimo cha Morogoro unaweza kupanda mazao yako juu ya ardhi bila ya kugeuza na ukapata mazao ya kutosha, na kama utageuza ardhi, hapo ndipo utaweza kuvuna zao maradufu.
Unaona? Kwa hiyo kwa ardhi ya Morogoro kama ukienda mafala ukaenda kama Ifakara. Ifakara unakuja mpaka Mlimba, sasa unakuta mpaka maeneo ya nani ya Mbingu, sawa? Ni maeneo ambao wanalima sana mipunga. Na ni ardhi ambayo bado iko vizuri. Na hata kwa mwaka unaweza kulima hata misimu mingapi? Miwili. Unalima kilimo cha kwanza unamaliza, cha pili kwa mfano kama kile kilimo chetu cha mpunga tunaita kilimo cha ngapa. Sawa? Ngapa ni kile ni kilimo ambacho kinafanyika baada ya mavuno. Sasa kwa kipindi cha kiangazi. Bado stili bado unaweza kupanda mpunga. Tena kwa mfano upande wa mahindi wewe unaongeza tu kilimo cha nini? Cha shime. Ile kilimo cha shime mahindi anakwenda kama kawaida. Sasa mahindi ya siku 90. Kwa hiyo utakuta Morogoro wanaweza kulima mahindi misimu miwili. Hata mipunga misimu mingapi? Kile kilimo cha kawaida wakati wa masika na kilimo cha ngapa kipindi cha kiangazi. Ile neno ngapa sijielewi vizuri lakini ndio linajulikana. Ukisema tu ngapa tu kilimo cha kiangazi, unalima ngapa. Yes sana. Labda wao wanafanya kilimo cha kumwagilia kwenye mabondeni huko. Sija experience sana kwa upande wa maeneo ya Kyela, kwa sababu Kyela sijawahi kufika pamoja na Tukuyu. Lakini kwa maana pale Mbeya mjini pale, sijui kama unakusudia sijui wapi. Achana huko kama sijui soko Matola, sema huko ndo mjini. Yaani kama unakuja sasa hii Iyunga unakamata mpaka Iwambi, sawa, unakuja mpaka Mbalizi huko chini. Kwa hiyo ardhi zao ndio hizo hizo. Mahindi yanamea lakini mwisho wa siku lazima utumie nini? Yaani ndio kitu kama hicho.
Bi Maisha akauliza, je, sifa ya mkoa wa Mbeya ni ipi? Ndugu Masumila akasema watu wa Mbeya wanafanya kazi vizuri, wanatumia kilimo cha kisasa, huku wanawake wa mkoa wa Mbeya wanajituma mno kwa kazi, sio wanawake walalamishi, sio wanawake wavivu, wanawake wanaofaa kuolewa.
Machozi yangu yote namalizika, niye nitalala na nani? We unaenda, niye paka ni mawazo wo, niye paka ni kuwaza waza, we unaenda, naenda kama ile njia.
Yako enda, kama ni maisha yako fata, we dada, rwelon, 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 think that's the way. Rwelon, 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 think.
MwAnA kWeTu akawa anacheka tu katika mjadala huu, huku MwAnA kWeTu akisema akilini mwake kuwa kama anataka kuamua juu ya Mbeya na Morogoro dhidi ya kijana wake anayetaka kuoa huko, anachoweza kufanya ni mambo makubwa mawili. Kwanza, mwanawe aoe binti kutoka Mbeya, kisha wahamie Morogoro wakaishi huko, maana ardhi ya Morogoro inalimwa bila ya kuhangaika sana.
We unaenda. Rwelon, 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 think that's the way. Rwelon, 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 think that's the way.
Ndugu Masumila akasema, na tena Morogoro kuna aina ya kilimo kinaitwa kilimo cha ngapa. Hiki ni kilimo baada ya msimu wa kilimo kumalizika. Hapa mbegu zao zinawekwa ardhini, mbegu za muda mfupi, sio za mahindi ama za mpunga, lakini mazao hayo yanachipua, yanakuwa, yanakomaa mpaka kuzaa wakati mvua haipo. Msikilizaji wangu wa Pogoro wanaita kilimo cha ngapa. Sijui kwenu kilimo hicho kipo, Mtanzania mwenzangu?
Ukijua nina shida, ukisikia ninaumwa, uje kunitizama. Urafiki gani huo? Ni uadui huo wa kutoweza kusaidiana. Ukisikia nina pesa, ni kwangu kunijia. Urafiki gani huo? Ni uadui huo wa kutoweza kusaidiana. Shida mama.
Sasa wale wananchi wa mno wanavyolima wale mazao, ulikuwa unaona zile ardhi zewe jinsi zilivyo, unaona. Kwa hiyo sasa ardhi zao hata kama juu hamna majani mengi, alikuwa uweze kukwangua, alafu tena ukafanyaje, ukapanda mazao na lazima ugeuze chini juu, alafu kisha geuza chini juu, ndipo unaweka na mbolea, alafu mazao yanafanyaje, yanamea. Na kuangalia wa nani wafanya nani wananchi wengi wa Mbeya na wachapa kazi, hasa kama akina mama napenda sana kufanya kazi za mashambani, wanalima bustani, mahindi, yaani wanajichanganya. Lakini mbaya zaidi ni kwamba ardhi yao yani lazima uifanyaje, uitie mbolea na lazima uichimbue
Wakati ninapoumwa uonyeshi mapenzi yako, siku za muambo hauonekani, hata nikiumwa una hamu nami. Urafiki gani huo wa mwisho wa mwezi? Siku za muambo hauonekani, hata nikiumwa una hamu nami. Wakati ninapoumwa uonyeshi mapenzi yako, siku za muambo hauonekani.
mbolea, unaona. Kwa hiyo kwa ardhi ya Morogoro, kama ukienda masuala ukaenda kama Ifakara unakuja mpaka Mlimba, sasa unakuta mpaka maeneo ya nani ya Mbingu, sawa, ni maeneo ambao wanalima sana mipunga na ni ardhi ambayo bado iko vizuri, na hata kwa mwaka unaweza kulima hata misimu mingapi, miwili. Unalima kilimo cha kwanza unamaliza, Cha pili, kwa mfano kama kile kilimo chetu cha mpunga tunaita kilimo cha ngapa. Sawa? Ngapa ni kile ni kilimo ambacho kinafanyika baada ya mavuno. Hasa kwa kipindi cha kiangazi. Bado stili bado unaweza kupanda mpunga. Tena kwa mfano kwa upande wa mahindi, wewe unaongeza tu kimo cha nini? Cha shimo. Ile kimo cha shimo mahindi anakwenda kama kawaida. Hasa mahindi ya siku 90. Kwa hiyo labda Morogoro wanaweza kalima mahindi misimu miwili. Hata mipunga misimu mingapi? Kile kilimo cha kawaida wakati wa masika na kilimo cha ngapa kipindi cha kiangazi. Ile neno ngapa silielewi vizuri, lakini ndio linajulikana. Ukisema tu ngapa tu kilimo cha kiangazi, wanalipa ngapa. Hiyo sidhani. Labda wao wanafanya kilimo cha kumwagilia kwenye mabondeni huko. Sija experience sana kwa upande wa maeneo ya Kyela, kwa sababu pia sijawahi kufika pamoja na Tukuyu. Lakini kwa maana pale Mbeya mjini pale, sijui kama unakusudi sijui wapi. Achana huko kama sijui Soko Matola, sema huko ndo mjini. Yaani kama unakuja sasa hii Iyunga unakamata mpaka Iwambi, sawa, unakuja mpaka Mbalizi huko chini. Kwa la ardhi ndo hizo hizo. Mahindi yanamea, lakini mwisho wa siku lazima utumie nini? Unaona? Yaani ndo kitu kama hicho.
Siku za muambo haonekani, hata nikiumwa una hamu nami. Wakati ninapoumwa huonyeshi mapenzi, siku za muambo haonekani, hata nikiumwa una hamu nami.
Lakini sio Wapogoro, kinaitwa kilimo cha ngapa. MwAnA kWeTu upo. Jina langu ni Adeladius Makwega. Kumbuka tu Morogoro au Mbeya, mie nikaishi wapi? Nakutakia siku njema.
Kama kinda la ndege nimetulizana kwenye kiota changu, tena sina mawenge, nipe ubawa wako ndo shuka yangu. Kama pombe mwenzako mi umenilewesha sembe sidengu, tena bonge la boya mi kwako nimefika makoko matandu. Sina matope ya mbuzi macho mbele nyuma, nina tulivua kondoo mwendo na inama hey! Sina tamaa za jogoo kutaka kila tembe niwe naye, wivu ni donda la roho, shida gani ukonde nyama ya kangaro ukinipa nala sikinai kushiba sawa nini oh, samaki ngalala nikajichoma mwiba na kangaro ukinipa nala sikinai kushiba sawa nini oh, samaki ngalala nikajichoma mwiba kutia doa nitakupa chikimani bado nipo nawe hadhira kwa fanani wakikutia doa nitakupa chikimami bado nipo nawe hadhira kwa fanani. Kwanza unanipetipeti mapenzi ya tanga ahe, kwenye bedi sichoki unavyonikanda wendo tanga na mimi mlingoti nifunge na kanga ahe, nisitue kijoti usijeleta janga naona baridi oh, lanisaka wendo koti koti kwenye yetu ligi oh, tukikutana unani kochi kochi mami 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 oh, unanikosha mwezi oh, kwenye lapo naongeza malavu nafanya na data mwezi oh, mami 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 oh, unanikosha mwezi oh, ukishika ndevu kitoma sambavu nafanya na cheka mwezi oh, nyama ya kangaro ukinipa nala sikinai kushiba sawa nini oh, samaki ngalala nikajichoma mwiba na kangaro ukinipa nala sikinai kushiba sawa nini oh, samaki ngalala nikajichoma mwiba kutia doa nitakupa chikimani bado nipo nawe hadhira kwa fanani wakikutia doa nitakupa chikimami bado nipo nawe hadhira kwa fanani. Wikiendi twende wapi? Chagua na kupa nafasi, gari au tupande farasi, kiasi tugonge glasi. Wikiendi twende wapi? Chagua na kupa nafasi, gari au tupande farasi, Tugonge glasi, yeah.